Wewe tatizo ni kwamba usingezaliwa zeruzeru, sijui ingekuwaje wewe. Umeona? Wewe unajifanya wewe unajua sana mambo. Unajifanya wewe una nani, una akili sana kuliko wenzio.
Baada ya maneno makali ambayo yanaendelea katika ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara na msemaji wa Yanga Hassani Bumbuli, kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba, ambapo ameposti video ambayo inamuonyesha msemaji wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli akitoa maneno ya kashfa kwa Haji Manara. Haji Manara ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: katika maadhimisho haya ya watu wenye albinism duniani bado wapo watu wa Tanzania, tena wengine kwa bahati mbaya wamepewa nafasi ya kuisemea klabu maarufu kama Yanga, wanaendelea kutumia kebehi na unyanyapaa kama huo. Klipu hii nimeikata kwa kuwa matusi yaliyopo mbele kuyaposti ni kuvunja sheria, hata kama mimi ndio ninayetukanwa, serikali itanishtaki, Instagram watanifungia, lakini niwaonyeshe wa Tanzania aina ya watu wetu katika huu mpira. Rashizimu imekatazwa na FIFA, Kafu na hata TFF, ila huyu msemaji wao anaifanya kwangu mara kwa mara. Angalia picha ya pili alichofanya. Wamenishauri wengi hili nisiliache niende polisi, kwa kuwa katika hiyo clip ametukana kila aina ya uchafu. Niwaambie hivi, mimi katika uhai wangu sijawahi kumshtaki binadamu mwenzangu popote pale na sitafanya hivyo abadan. Malezi nilionayo yananielekeza kusamehe 7 mara 70. Utu nilionao na ungwana niliofundishwa na wazazi wangu nimesamehe. Kwangu soka ni burudani tu, na ninajua hao wanafanya hivyo kwa kuwa nimewazidi, ninatajwa mara 100 yao, ni maarufu maradufu yao, naifanya Simba iwe kubwa kuliko wao wanavyofanya kwenye klabu zao. So ni choyo, chuki na roho mbaya tu. Alhamdulillah, huo uzeruzeru wangu najivunia nao na sifanani nao hata robo. Tusubiri kizazi chake na cha familia yake akijaliwa inshallah. Hayo ndo maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara baada ya msemaji wa klabu ya Yanga Hassani Bumbuli kutupia maneno ya kashfa katika ukurasa wake wa Instagram. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.